Pale mitaa ya Homeboys Production, na hii ndo ambayo ilisikika hapa na ni moja kati ya ngoma ambayo ilichapishwa pale, nakumbuka pale mitaa ya Warehouse Masaki kwenye kuwapa heshima TMK Wanaume Family, moja kati ya kundi ambalo kiukweli kabisa kwenye upande wa muziki Bongo Flava tumekuwa tukiwapa nafasi yao kwa sababu waliweza kutengeneza heshima na kwa kupitia ngoma zao ambazo zina bang mpaka hivi sasa. Inaitwa Chai, imesikika hapa leo kupitia The Classic ya EFM. Mimi ni Rashid Mbegani, Mr Presenter. Tuko live by the way kupitia EFM, au sio EFM, lakini pia tuko live kupitia TVE, kwa hiyo tunasomana vizuri kabisa, lakini tuko live pia kupitia akaunti yetu ya YouTube ya EFM Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi tena hakuna habari za kwanza kukimbia kimbia, kila sehemu tupo, na nilikwambia kwamba leo tutakuwa na moja kati ya wakali ambao pia walitoka kwenye kundi la muziki, ilikuwa ni Wakilisha. Kabla alianza kama solo, lakini baadaye akiingia kwenye anazungumzia kwenye kundi na baadaye akaanza kufanya kazi mwenyewe. Anaitwa Witnesz Kibonge Mwepesi. Live tuko naye hapa. Inakuwaje mama?
Ah, mimi niko poa kabisa.
Hivi nakusikia kweli vizuri?
I think so.
Ama fresh eh?
Yeah, mimi niko poa.
Tuko fresh, tunasikizana vizuri eh?
Yeah.
Aise, karibu sana rafiki yangu.
Asante.
Zamani ilikuwa ni rahisi zaidi kutoka kwenye tunasema makundi kuliko kutoka msanii mmoja mmoja. Wewe ulianza kama solo zamani, tunafahamu historia yako.
Yeah.
Ulikuwa unapambana mwenyewe, lakini taarifa zilianza kuwafikia watu wengi, mojawapo ikiwa ni mimi, mara baada ya kuona kupitia kundi la Wakilisha, na hapo ndipo ambapo nyota ya Witnesz ilipoanza kung'aa hapo.
Yeah.
Tuambie jinsi ambavyo ilikuwa ni ngumu kipindi kile kutoka kama solo kuliko makundi.
Okay. Kwa sisi zamani ilikuwa mara nyingi unakuta wengi walikuwa kwa makundi. Sasa when it comes to me, kwa sababu mimi nilikuwa ni mwanamke pekee, kwa hiyo basically nilikuwa kundi la mtu mmoja. Nilikuwa kundi la mtu mmoja kwa sababu mimi nilianza nilikuwa naimba and then baadaye nikaona kuimba design kama watu walikuwa kama akubambi hivi, lazima uwe rapper. Kwa hiyo nikabidi nibadilishe sasa, nihame kutoka kuwa mwimbaji nikawa rapper. Sema baadaye kidogo ndo tukaja kuwa kundi na Datas. Umeelewa?
Nakumbuka hiyo.
Yeah, so kilichokuwa kikubwa zaidi ni kwamba uzuri wake na ubaya wake. Uzuri wake ilikuwa kwamba makundi, kwamba kwa sababu zamani tulikuwa naimba messages sana. Kwa hiyo ili kupata ladha tofauti tofauti na beats zenyewe zilikuwa chache. Kwa hiyo unaweza ukakuta inabidi mperformie beat za watu wa mbele, unakuta beat moja ndio ina host nini tamasha zima labda la masaa 8, 12, unaweza mkawa mna beat 6 tu. Kwa hiyo unapokuja ule utashi wako, stage performance yako ndio itakayokuwa imeweza kuweka mambo yako sawa.
Na ilikuwaje uka kutransform kutoka kwenye ku rap na kwenye kuimba kuja kwenye kurap? Uliona nini hasa kwenye kurap? Lakini pia tukibaki hapo hapo, baada ya kuanza kurap, nini ambacho uliona kabisa ulikuwa unapungukiwa wakati unaimba?
Kwa sababu rappers walikuwa wengi. Wewe kama mwimbaji yani ulikuwa unaonekana, yani kwanza ulikuwa huna nafasi. Hata sio waimbaji tu wa kike, wa kiume. Yani ni kama kuimba kupokezana hivi. Ni kama sasa hivi watu wanaona okay, rap is just there, lakini singers ndio wamepokelewa zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni transition ya kipindi ambacho watu walikuwa wanakubali nini zaidi. Kwa sababu pia ukiangalia kipindi kile kwenye kuimba, unajua kuimba bwana huhitaji mambo mengi, wala maneno sio mengi, lakini ukiweza kurap unaona watu walikuwa wanadondoka 16 bars na nini. Kwa hiyo inabidi something which ilikuwa ndo watu walikuwa wanaona kabisa hata mashirika yale ya nini ya mbalimbali ya uelimishaji kwa natumia rap zaidi kuliko ni kuimba. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu zaidi kupenya kama mwimbaji kuliko ni mimi kupenya kama rapper, kwa sababu female rappers walikuwa hawapo.
Na upekee wako ulikuwa ni nini kwenye utofauti wa wewe na of course na wasanii wengine ambao mlikuwa mnafanya nao kipindi kile, marapa?
Mimi my stage presence, yani mimi jukwaani nilikuwa mbaya nitoka kipindi hicho. Yani swala la jukwaa ilikuwa ni kitu hicho, lakini pia ukija kwa kipindi kile, kwa sababu tulikuwa hatuna options mbalimbali za mashindano au za kujiingizia fedha au nini, mara nyingi tulikuwa tunashiriki sana kwenye mashindano, na pia mara nyingi huwa nilikuwa kama sio wa kwanza, wa pili, wa tatu. Yani lazima iwe hivyo.
Nakumbuka Bwana Dully alishia kuniambia kwamba yeye ilibidi afanye muziki kwa sababu ya kupata baadhi ya vitu ambavyo ilikuwa ni ngumu yeye kuvipata. Mojawapo pia Mahusiano alikuwa anamsumbua sana, yeye alikuwa hana hela, umeelewa sijui, alafu muonekano wake alikuwa sio.
Yeah.
Kwa hiyo ili angalau kidogo apate attention kwa mabinti, ilibidi afanye muziki. Kwa nini uliamua kufanya muziki?
Yeah. Ah, kwanza kabisa nataka nipitie kwa Dully. Yaani wakati unaniambia hapo nimepata some few flashbacks. Actually Dully ukisikiza Zero utagundua kwamba nimemtaja Dully mle.
Yeah.
Dully akiniomba msaada Fanda Stage, right?
Yeah.
Dully kipindi hicho wakati tulikuwa na nakumbuka Bilcanas, mara nyingi matamasha yalikuwa yakifanyika pale. Dully alikuwa anatoka kwao kwa mguu, anatembea mpaka pale Bilcanas, anakuja pale, anachoombea ni anikute mimi, kwa sababu mimi akinikuta ndo kidogo weza nikampa hela ya kula nini, nikimaliza pale akitoka pale, sasa nimeshiba nataka niingie ndani. Umeona, eh? Niingie ndani kuperform na nini. Kwa hiyo nilikuwa akishakuja akishakula vizuri, kwa hiyo namuombea pia nafasi ya kuperform ndani. It was nice though. Yani hata mimi nikimuona sasa hivi I'm very very proud of him.
Na yeye alivyokuwa na rap, ulikuwa unaona kitu gani kwake?
Ah, unajua kuna kipindi hicho ambacho wewe unajua ustar unatofautiana. Mimi nilikuwa star pia kipindi hicho. Japo star wa kwenye show za kwenye nguzo za nani za umeme zile tulikuwa tunabandika makaratasi yale ya nini, flyers and posters za black and white.
Leo tupo hapa.
Yeah, leo tupo hapa marangi mengi nini, ma Instagram, Facebook. Yeah, so kwa mimi nilikuwa naona kama bwana mdogo, unajua wanamuziki wengi tunatokea kwenye maisha magumu. Kwa hiyo nikimuona vile kuna namna ambavyo nilikuwa ninamuelewa anakotokea na kitu kiu gani alichokuwa aliyokuwa nayo. Kwa hiyo I was like, yeah, why not? Sikuwa na fedha nyingi lakini kile nilichokuwa nacho basi nikasema ngoja ni share naye. Leo hii anafanya vizuri, for me I'm highly highly proud as a mother.
Yo, kwa maana yake ni kwamba Dully safari yake ya muziki, yani kwenye historia wewe jina lako lipo kabisa kwake Dully Sykes.
Yeah.
Si ndio eh? Na kuelewa hapo. Na kwa jinsi ambavyo wewe ulikuwa unafanya muziki kipindi kile, kuweza kufanya muziki ukiwa na watu kama kina GWM, unajua zile kipindi kile nani au DBP, of course BDP, of course ulikuwa ni watu ambao ulikuwa ni mtu ambaye upo kwenye crew fulani, yani kwenye na cycle fulani hivi ambayo kuna wanyama, unajua zile, alafu mtoto wa kike ulikuwa peke yako.
BDP. Big Dog Pose, yeah. Psycho. Ilikuwa hatari. Yaani hapa lazima nawe mnyama.
Uliwezaje?
Yeah, kwa mfano kama kipindi kile, naweza nikasema kwanza kabisa special thanks kwa Big Dog Pose, especially Drezzy Chief, ambaye ndiye mimi nilikuwa naandika, najifunza kuandika, lakini yeye ndo alinipa verse ya kwanza ile ya kipro. Umeelewa bwana, kanipa. Inaitwa Haya na Haya Mkongoto, nipo Solonto, ni bado cha mtoto, unajua kipindi hicho. Yeah, but mpaka leo mimi naiheshimu hiyo verse na namheshimu yeye, umeelewa? So mimi kama mimi, unajua kwenye game ya wanaume manake you have to be tough. So I had to toughen up. Kwa maana hivyo wakilianzisha somewhere tunalianzisha tu fresh, mambo yanaenda. Kwa sababu kipindi kile bahati mbaya ilikuwa kwamba ni kipindi kile cha East Coast West Coast. Kwa hiyo design kama watu wakawa kama wamefanya hizo adaptation, zikawa battle za nini za jukwaani, lakini sometimes ukakuta kunatokea na hizo ugomvi, physical battles.
Physical battle.
Lakini uzuri tu namshukuru Mungu kwa kipindi chote hicho nimekuwa mtoto fulani hivi mtiifu ambaye anajielewa. Kwa sababu leo hii nahisi kwamba ningekuwa vibaya zaidi, kwamba ningekuwa let's say ni mvuta bangi au unga au nini, kwa sababu watu wengi ambao nimekuwa nao wameishia kwenye hivyo vitu. Lakini pia toughing up yangu mimi ilikuja pia kwamba ilikuwa sitaki mambo ya kuvunjwa vunjwa sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukinilazimisha, umeelewa?
Unamaanisha nini? Ah, okay, nakuelewa.
Ukinilazimisha ilikuwa unachezea ngumi vitasa.
Basi bwana Uchu sio ilikuwaje kwaje rafiki.
Hamna. Kipindi hicho ndo ilikuwa inaitwa Bad Gear.
Ah, Bad Gear, yani
Yes, kabla ya kuitwa Witness.
so Bad Gear, muonekano wako kuwa na washikaji na nini na magangster muda wote, ili of course ilichangia watoto wa kiume pia kushindwa kuku approach na nini.
Ah, no, kuna wao ambao hata hawakuangalii. Walikuwa wanani approach, wengine walikuwa wananiogopa hivyo hivyo, lakini asilimia kubwa nilikuja kuweka fear kwa sababu nilikuwa nikikwambia no no, usipotulia tunachukua hatua inayofuata.
Nakubali. Bwana Chizo, unaweza unataka kuongeza kitu fulani hivi hapo?
Kwanza amemtaja Dress Chief. Bahati mbaya nafikiri mwaka jana mwishoni nilipata kukutana naye. Hali yake kidogo ya kiafya haikuwa nzuri sana. Kwa tunaendelea kumwombea huko alipo. Wish him a quick recover. Simona ametengeneza historia kama hivi.
Yeah.
Na sister hapa pia ametengeneza historia kwenye maisha ya Dully Sykes. So kila mtu amesaidiwa na kila mtu anaendelea kusaidia.
Yes.
Na ukimzungumzia Dully kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava amekuwa na mchango mkubwa sana, jinsi ambavyo ameweza kushika vijana wengi mikono.
Mwingine.
Kuna baadhi pia ya wasanii wengine mpaka majina kama Baraka the Prince, baadhi ya majina yamechukuliwa kutoka kwa Dully Sykes pale. Prince Dully Sykes, umeshafahamu si kushika vijana wengi ambao tunaona sasa hivi ni A-list na nini.
Yes. Yes.
Kwa hiyo
Na hao ni wengi, nafikiri hata Young Dee pia. Yaani watu wengi amewapa hapa sana majina na talanta hiyo.
Young Dee pia. Majina yao.
Na you see, kitu kiliopo hapo ni kwamba ukiangalia kwamba unapofanya kitu unafanya alafu unaacha ulimwengu wenyewe uje kuamua. Sasa let's say kama Dully asingeona kwamba kuna mtu fulani alinisaidia na mimi maybe nisaidie hawa, leo hii asingekuwa na that legacy. So that is a legacy from Dully, and then mimi I'm a legacist.
Sawa, sisi ngoja tuanze na ngoma ya kwanza ambayo of course watu wamekusikiliza, lakini inawezekana baada ya kuchapisha hii ngoma watu watafahamu zaidi kwamba leo tuko na Witness Kibonge Mwepesi. Huu ni moja pia kati ya wakali ambao kama vile wamesema yeye nafasi yake kwenye muziki wa Bongo Flava ni kubwa sana, na ndio maana pia tumemuita hapa leo kwenye Bongo Chapter. Hii ngoma inaitwa Hoi by the way, na hii ni ngoma ambayo of course waga haiwezi kuepukika pale ambapo kunaona interview na Witness. Yani hata kama Witness hataki, lakini lazima tuichapishe, tupige story kidogo, kwa sababu hii ndiyo ngoma ambayo ilimpa nafasi kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava.
Seven.
Isikilize alafu narudi na mastori na Witness leo kwenye The Classic. Unaweza kahisi kabisa imetoka leo, lakini naomba nikwambie hii ngoma imetoka miaka zaidi ya 21 imepita hivi, si ndio Witness eh? Au nimekosea?
2000, 2004, 20, 21.
4, yes, 21 imepita. 25.
Of course, yeah, 21.
25. 21 imepita.
Yeah.
Yeah, nakumbuka mimi mara ya kwanza kusikiliza sound hii nilikuwa sijazoea sana kusikiliza sound za aina hii za muziki, kwa sababu Bongo Flava ilikuwa pia ina sound yake fulani, lakini hii ilikuwa ina sound ya kitofauti kabisa. Master J wakati hii ngoma ina of course inafanya yeye mwenyewe, si ndio?
Yeah, hii ilikuwa ni collaboration ya Master J na jamaa anaitwa Dennis East. So we had that collaboration na watu wa South Africa.
Dennis, of course. Hebu tuambie jinsi ambavyo wakati baada ya kushinda alafu sasa mkaingia studio kwa ajili ya kurekodi ngoma ambayo inaweza ikaanza safari kwenu kwa mara ya kwanza kabisa mkiwa kama kundi, ilikuwaje?
Kwanza ninafikiri baada ya kushinda, actually ilikuwa, nakumbuka ilikuwa tumebaki watu sita. Tulikuwa tumebaki watu sita ambayo nafikiri Terence, Illuminata, and then Langa, Shar, and there's a guy called Liso, na mimi. Sasa tukawa tumebaki sisi tulikuja kupewa majibu nyumbani actually. Nakumbuka siku hiyo, this is a weird thing, two weird things happened. Nilikuwa nawasikilizia jamaa waje kunipa majibu, lakini nilikuwa najiandaa kwenda kuoga. Bahati mbaya, wakati nimeamua, jamaa wenyewe naona wanachelewa kuja, nimeamua nataka kwenda kuoga. Kwa majibu yalinikuta wakati mimi sijaoga. Umeelewa? Alafu bahati mbaya, we had a champagne and my mom toasted a champagne and she drank it. Wakati yeye she's a born again Christian.
Oh. Oh yeah.
Kwa kanisani they're like, "Oh, we saw you, you know." So it was nice. Yeah, from there tukaenda South Africa. Actually, that was the first time which nika enjoy namna ambavyo stars are supposed to be treated. Umeona eh? Yani kuna namna ambavyo mastaa tulikuwa wa kuungaunga. Tulikuwa ni mastaa ndio, lakini walikuwa wa kuungaunga.
Kupanda Bilcanas pale.
Wa kuungaunga kwa sababu ukiona tulikuwa tuna manager, tuna producer, tulikuwa tuna system nzima ya interview, watu ambao wanatuvalisha, watu wanaotufanyia makeup, watu wanafanya nini. Kwa hiyo kuna kila kitu. Na mimi actually naweza nikasema ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, mara yangu ya kwanza kupakwa, kufanyiwa makeup, kwa sababu nilikuwa msela. Kwa hiyo mara yangu ya kwanza kufanyiwa makeup, nikawa naambiwa, "No, this is for TV." Yani kwa ajili ya TV tu na nini na nini, unaona? So nilivyorudi, my mom akasema all of the things wamefanya, lakini wewe kukukabidhi hiyo makeup bag Hicho ndo kitu cha muhimu kikubwa sana. Yeah, so that was ndo ilikuwa safari yetu ya kwanza kama group.
Hivi wakati mnatoka kwa mara ya kwanza, hii ngoma unaiona kwenye TV, ngoma zinalia kwenye redio, wewe kwa upande wako ulishia kufikiri kwamba hii ni biashara na itakuwa ndo kazi yangu ambayo itaniendesha maisha yangu ya kila siku?
Ah, yes. Nilijua hivyo na nilitamani iwe hivyo pia. Sema sasa ukija kuangalia kwenye uhalisia ni kwamba kuna vitu zaidi vinahitajika vya kufanya ambavyo sasa sisi kule South Africa tulipewa, na kama tungeweza kuweza kupick na ile tukaenda nayo na ingeweza kutimia na ndoto zetu zingetimia kama ambavyo ilivyostahili. Yeah, lakini sasa
Mambo ya hela. Hela ikiingilia katikati inakuwa shughuli kidogo.
sasa sijaelewa Yani kuna hiyo kitu, yani transparency ndio inakuwaga inaua mambo mengi, groups nyingi, especially Tanzania nimeona hilo ndio inakuwa tatizo.
Hivi ni kwa nini tumekuwa tukiona mara nyingi sana wasanii ambao wametoka chini ya management mara zote dunia nzima, yani huwaga yule msanii lazima siku moja aje kuondoka kwenye hiyo management?
Mimi ninafikiri kuna, unajua, wakati wa kwanza mtu anakuwa ana ile mhemko wa kwamba anataka kutoka, anataka kufanya hiyo kazi, anataka kufanya nini, unaona? Sasa ile mara nyingi hizi management huwaga zinachukulia kama advantage kwamba baada ya kukaa na huyu mtu kuanzia mwanzo, kwa sababu utakavyonikuta mimi mwanzo kama vile kwenye Wakilisha na ukinikuta sasa hivi, sisi tutakaa kuanzia mwanzo kupiga hesabu kila hatua ambayo inakwenda. Sasa basi wewe unanichukua tu kama unanisaidia, alafu baadaye kumbe wewe unaona ni biashara, una invest, unaandika kila kitu, alafu kumbe hatukuandika kila kitu. Sijui unanielewa? Kwa matokeo yake mwisho wa siku unakuja kumuonesha mtu kwamba bwana, mimi nilispend hichi, wakati kumbe kumwambia kwamba bwana, mimi nitakuwa na spend hiki, alafu tukipata mtonyo wewe utakuwa unachukua hiki baada ya mimi kutoa hiki, ama tunagawana kwa mfumo huu. Kwa hiyo unakuta ule ushikaji sometimes na ile kuona huyu dogo anataka kusaidiwa, saa nyingine mtu amechoka anataka kuishi, alafu unakuja kumwambia bwana, moja wapo ya vitu kwenye mkataba wako nitakupa na chumba utakuwa unaishi bure. Umeelewa? Kwa matokeo yake ile inakuwa kwenye yeye baadaye akija kutulia sasa akuja kugundua, ah, bwana, kumbe hapa ni muovagaa mkenge. Ndio wanaonekana wasanii wakorofi na wakati mwingine wanaonekana managers wanaonewa au kwenye labels wanaonewa, kumbe mwanzo wa kwanza na transparency ambao ndo baadaye inasababisha haya yote kutokea.
Bwana Drama, unaweza kuongezea kitu hapo?
Wanasema in music business underworld mechanics kuna vitu vinaitwa triple S: sealed, signed, sealed and stolen. Sasa wasanii wengi wanakuwa introduced na hizi S mbili, wanakuwa signed and Sealed.
And stolen.
Ile stolen inabaki kwa wao. Wanakuibia vipi sasa? Utakuja kujua mbeleni. Si unanielewa? Na
Ukishachangamka ndo unakuja.
Hii inamaanisha kwamba bado kuna changamoto kubwa sana kwa wasanii wenyewe, hata kiwanda, kwa sababu kiwanda inawezekana hakitoi taarifa za mambo ya sheria, mikataba kwa wasanii, au wasanii wenyewe ndio wanatakiwa wafuatilie hivi mambo, kujifunza na
Yani kwa mwanzo ungesema watu wanaficha white, lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya hizi utandawazi, masuala ya nini, social media, social networks, unaweza ukasoma tu mwenyewe, kwa sababu sasa hivi walimu ni wengi, wako online humo, wanaelimisha, wanaonesha vitu mbalimbali, na kuna vitu sisi tumechelewa kuvipata huku, kumbe watu wanafanya hivyo toka miaka ya 60. Umeelewa? Sisi ndo tunakuja kujua sasa hivi kwamba hii kumbe hii ni haki ya msanii, kumbe hii inatakiwa iende hivi, hii inatakiwa kwenda hivi. Kwa sababu pia sasa hivi hapa pia naona tuna maloya wengi ambao na wenyewe wamesomea intellectual property which
Narudi. Yes, umesikiliza vitu vingi sana jinsi ambavyo alianza kutransform kutoka kwenye Bad Gear akaja Witness, lakini baadaye akaingia kwenye Wakilisha na of course mambo kidogo ya hela akaingilia katikati. Mwisho wa siku ni kama vile kundi likaja likapotea hivi. Na wakati tunamalizia hapa, ametuambia jinsi ambavyo hizi management pia zimekuwa na changamoto sana ya kuto kuweka ukweli, na hatimaye mwisho wa siku haya makundi yanakufa, na hii pia inapelekea wasanii kupewa lawama kubwa sana.
Yes. Yeah, inapelekea wasanii kupewa lawama kubwa. Actually sio kupewa, ni kudondoshewa.
Kwa sababu mwisho wa siku unakuta mtu anakuja tu kujibu kwamba unafikiri nilikuwa naweka hela zangu zile za nini? Lakini endapo kama wangekuwa wameamua kuweka kwamba from the beginning kwamba jamani tunaweka kiasi hiki, mimi naweka kiasi hiki, na nitakapokiweka tukiingiza hiki mimi nitakuwa nachukua narudisha hapa, tunafanya mchanganuo lazima uwepo. Na vivyo kwenye upande wa bookkeeping kwamba kila senti inayotoka itakiwa iandikwe. Kwa mfano kama hapa nimekuja hapa, itakiwa inaandikwa kabisa kwamba pesa ya mafuta, makeup iliyotumika, nguo na nini, kwa sababu ili nani vazi langu sio livaa tena sehemu nyingine.
Na tuko live.
Tuko live na umesharusha YouTube na kila kitu.
Unataka kulivaa tena.
Umeona sasa mambo. Kwa hiyo pia vitu kama hivyo, kwa hivyo inatakiwa vyote hivyo viwe vinaandikwa, viwe documented, ili mwisho wa siku tuweze tukajua value ya fedha ambayo ameweka yeye na pia value ya muda na ubunifu ambao ameweka artist. Na ndio maana sasa unakuta kwamba kwenye masuala haya haikupaswa kumbe ishie kwamba mimi nimerekodi wimbo umepigwa kwenye redio nimefanya show. Ndio maana unakuta sasa kuna mirabaa kama 6 ambao unatakiwa bado uendelee kupata kwa sababu ngoma yako bado inaendelea kutumika.
Hivi ngoma zenu za ambapo mpo Wakilisha, nani ambaye anamiliki sasa hivi?
Actually ilivyo ni kwamba mimi nipo pale kwa sababu design kama Shaa yeye aliandika barua ya kwamba yeye hataki tena hataki kujihusisha na masuala ya Wakilisha.
Hataki mambo hayo.
So that means nipo mimi pamoja inavyopaswa sasa kuwa anytime any day kama ndugu zake na Mariam Langa, rest in peace, kwamba wakasema na wenyewe wanataka a piece of the cake. That is hizo ni rights zao, na pia si anakuwa na yeye amewaandika COSOTA kule kwamba fulani na fulani ndio watakaokuwa warithi wa ngoma zangu au wa haki zangu. Kwa haki za Langa na zenyewe hazitapotea, zitaenda kwa ndugu zake, ikiwemo nyimbo zake ambazo amefanya mwenyewe.
Hajawahi kucheki mpaka hivi sasa ndugu zake labda?
Not really. Naona mtu ambaye nilikuwa nawasiliana naye sana ni his mom, and she passed away pia, rest in peace. So after that wengine hatujawasiliana tena.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba umiliki wa hizi ngoma za Wakilisha sasa hivi tunamfahamu official ni Witnesz.
Kwa sasa hivi, yes.
Ushatengeneza mkwanja wa kutosha hivyo sasa.
Not really. Yani ndo kwanza miraba yenyewe imegawiwa mara, ndo kwanza miraba yenyewe ndo kwanza tunaanza kuangalia kwamba namna gani ya kupewa na nini na nini. So far huwezi ukasema fedha za kiwa, kwa sababu kuna watu ambao unawajua wewe ni wakubwa kweli kweli, unakuta mtonyo wenyewe unaopokelewa sio kwa sasa hivi, lakini zimewekwa namna ambazo za kuweza kukusanya walau watu wanapata fedha za kutosha, kwa sababu hata hawa wakina Akiba, Diamond au nani, kiwango cha fedha wanawezokipata sicho ambacho wanachostahili kukipata. Kwa hiyo inawezekana kwamba mimi niliyekaa hapa ambaye sijatoa ngoma mwaka mzima ndio nitakiwa nipate milioni 8. Sijui umenielewa? Kwa ndio hiyo. Kwa hiyo pia ukiona mtonyo kwenye bango pale usifikiri ni ngoma za Wakilisha peke yake, na album pia inaitwa Haya Haya, nina ngoma zingine kadhaa. Kwa hiyo kama tukisema tunaenda kufanya kwenye breakdown, itakuja kuangalia kwenye ile split sheet ya COSOTA kwamba okay, huyu anatakiwa apewe kiasi gani, huyu anatakiwa apewe kiasi gani.
Kifupi ni kwamba faida ambayo wewe ulipata ukiwa Wakilisha ni kuwa maarufu tu, lakini mkwanja hukupata.
Hapana. Sio umaarufu peke yake, nilipata na elimu. Elimu ndio ilikuwa kitu kikubwa zaidi ya namna gani ya kujitambua, namna gani ya kuwa kama artist. Umeelewa? Namna gani ya kuishi kama artist, kwa sababu pia na zenyewe ni changamoto. Mtu anaweza akawa artist na unakuta saa nyingine wanatukanwa, watu wanasema yani yule msanii nakutana naye kila siku kitambaa cheupe. Unaona sio kitu kibaya, lakini ni kibaya kwa artist kwa sababu ulitakiwa uwe something special which is not be seen every time. Kwa sababu mimi niona sababu ya kuja kuona jukwaani.
Sio available muda wote.
Available. The phone is available every time.
So washikaji, baada ya kukutengeneza kama unasema elimu ka confidence ya kutosha na nini, iliweza kusaidia sana kwenye biashara yako ya muziki kwa asilimia kubwa hivi?
Yes. Of course imenisaidia kwenye asilimia kubwa sana mpaka sasa hivi. Kuna vitu ambavyo bado ninajifunza, lakini nimeviweka na nafikiri kwamba nikija tena kushika huo mkondo wa kusema kwamba sasa ninaendelea kufanya to the fullest, it means that mimi ninakuwa najua kitu gani ambacho ninachokihitaji. Kwa hata kama mtu atakuja kama investor, atakuja tutakaa chini vizuri kabisa. Yaani swala ambalo la kuzungumza kwamba nimemdhulumu yeye au yeye kanidhulumu mimi halitatokea, labda yawe tu ni mambo mengine binafsi ambayo huwa na yenyewe yananikwepeshaga ma investor.
Wewe muziki unajivunia nini?
Actually Actually, kama nilivyokuambia ma legacist, kwanza nina Dully wangu pale, sio wewe Dully.
Kwa hiyo maanake ni kwamba mtu akisema Witness ni hip hop icon hajakosea.
Hajakosea kabisa. The living legend, female legend, yes.
Si ndio?
Nikisema hiyo kwamba Dully is one of them, but mimi pia ukiangalia nimepitia most, I would say all the transitions. Sawa. Nilikuwa kwenye the first transition ambayo ilikuwa ni ile ya Bad Gear ambayo ya analog naweza nikasema. Umeelewa, ambayo tulikuwa tunategemea matamasha, fanya vizuri kwenye tamasha ili uwe kwenye kila tamasha. Umeona eh? So hiyo nimepita huko, nikaja hii ambayo ikaja ya 2004 ya Wakilisha. Nikaja nika change nayo, nimebadilisha hapo, nimeenda, nipo mpaka sasa hivi. Nafikiri unaona mambo yanavyozidi kuendelea.
Witness bado tuko naye hapa na tuanze kama solo hivi sasa, si ndio?
Yeah.
Ili pia sasa tukipiga sasa story sasa hivi tupige story kama solo, lakini sio tena kama kundi.
Sawa.
Hii hapa anaitwa Zero, yuko na bwana Faridi Kumanda aka Fid Q. Tukirudi tutapiga mastori mengi kuhusiana na ngoma hii. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo ukisikiliza kuna punchline nyingi sana. Anaandika andiko hili, Witness alikuwa anafikiria kitu gani hasa? Kwa sababu kuna sema anasema kwamba unasema kwamba hata kama usipo appreciate kwa kile ambacho amefanya, yote ni heri tu.
Yes, of course.
Kuna ishatokea hiyo issue.
Unajua kwa mfano like nafikiri pia kwa miaka yote hiyo wewe leo hii ndio umekuja kugundua kwanza kwamba ninaongelea Dully akiniomba msaada wa kupanda stage, na pia na vile vile umegundua kwamba ndo kwanza kwa mara yangu ya kwanza nimezungumzia vitu kama hivi.
Sana, yeah.
So for me I'm like, mimi nataka historia iongee yenyewe. A person ana appreciate mwenyewe. So kuna ile asilimia kubwa unakuta watu wengi analazimishia kwamba watu wamheshimu kama yeye legend. So I'm like, usiponi appreciate kama mimi mkongwe, yote kheri. Umeona?
Lakini unajua bahati mbaya ambayo iko kwenye sanaa Tanzania, hatuna kumbukumbu. Yani hakuna sehemu ambapo kuna kumbukumbu. Kuna sehemu Witness alipita, kuna sehemu Witness alikuwa anamchukua Dully kumpandisha stejini na nini, mpaka labda nyie mseme na mkikubali kusema.
Yeah. Alifanya hichi, yeah. Yeah. Yeah.
Wengine hawataki kusema.
Yeah, ndo maana nikasema usipo ni appreciate kama mimi mkongwe, yote kheri. Mavi ya kale hayanuki same wigli. That's why tuzo za Shori zimerudi kwenye awadi za akili, walikuwa kimsubiri mwaga mashairi mahiri. Umeelewa?
Wewe ni kiongozi. Sawa. Hivi bado kiongozi au umekaa pembeni?
No, mimi ni makamu mwenyekiti wa chama cha muziki wa kizazi kipya.
Mpaka leo bado upo, si ndio eh? Kutokuwepo na sehemu za kuhifadhi kumbukumbu za wasanii ambao wamefanya matukio mengi, vitu vingi sana ambavyo vimekuwa ni mchango mkubwa kwenye kiwanda cha muziki na sanaa kiujumla. Ina affect vipi biashara ya muziki, lakini pia hata baadaye vijana ambao wakija kukua kwamba kumbe Witness alikuwepo Wakilisha, Witness kabla ya kuwa Witness alikuwa Bad Gear.
Kulikuwa na Kwa sasa hivi tunachokifanya like tunajaribu kama Tanzania Urban Music Association, tunajaribu kufanya something inaitwa digitizing, kwamba kudigitize zile records za zamani kwanza, na hatutaanzia hapa tu kwenye mziki wetu wa kizazi kipya, bali tutafanya wote ili hata wale wazee wetu kama mkwe wangu pale marehemu nini hayati Eddie Sheggy, Joseph Sheggy, ambaye pia tuna rest in peace dad, unaona.
Ah, okay, nakubali.
Kwa hiyo tunaweza tukaanzia kule ili angalau hata kwenye zile santuri zao za zamani watu waweze wakapata zile kwenye kanda, kwenye nini. So we are trying to get that ili tuweze tukaziweka hivyo. Lakini pia sisi tulikuwa tunatakiwa, kwa sababu nilienda Marekani kwenye Hip Hop and Civic Engagement, nikakuta kwamba kumbe kufungua museum is not a big deal. Tulitakiwa tu tuna museum pia ambazo mtu akifika pale anaambiwa bwana, huyu ndo mwanamke wa kwanza ku rap, huyu ni hivi hivi. Unajua, najua kwamba wewe hujui kama Director Joan alikuwa na rap, umeelewa zamani. Umeona? Usicheke sasa, unaona vitu kama hivyo. Kwa sasa yeye alikuwepo kama kabla yangu mimi kwenye group ilikuwa inaitwa Bad Skin, alikuwa yeye na kakake James.
Yeah, mkongwe sana Director Joan. Imagine.
Umeelewa? So hiyo ni kitambo. So baada ya hapo ndo nikaachiwa sasa mtaalamu wa mambo. Anakuja wanatoka, wanakuja wanatoka, wanaenda.
Bwana, nafasi yako hii hapa. Wewe bado upo.
Ni hivyo hapo hapo.
Bwana Chizo.
Kama alivyozungumza hapo, kuna haja ya kuwa na hiyo museums, lakini Sio mbaya kwa sababu history sasa hivi inakuwa documented kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano hata hizi interviews sasa hivi ni sehemu ya kudocument historia.
Yes.
Si umeshanielewa? Kwamba ni kupewa majukwaa kama haya au platform ziendelee kuongezeka kama hizi ambazo watu wanaweza wakaja wakazungumza kule tulikotoka, ambapo tupo, hivyo inabaki kuwa historia pia. Kwa kuna documentaries pia ambazo inatakiwa zifanywe. Kuna watu ambao wamefanya makubwa sana kwenye huu muziki, lakini end of the day unaweza yeah, sure kabisa.
Wanaitwa unsung heroes.
Wapo ambao wamesemwa sana, lakini ipo hivyo kawaida, kwa sababu hata waliopigania uhuru kuna ambao mpaka sasa hivi hatuwafahamu wengine, kuna ambao wapo pale hivyo. Kwa kuna umuhimu wa kufanya hivyo vitu. Documentaries mimi nafikiri ni muhimu zaidi, watu wakajikita huko kutengeneza documentary.
Ili pia irahisishe pia vijana wengine ipate kama sehemu ya historia hivi watu kujifunza, si ndio? Kwa sababu sasa hivi bahati nzuri sasa hivi elimu tunaona, mimi kuna vijana wangu na kuna somo kabisa la sanaa wanasoma.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo I hope kwenye topic ambazo zitakuwepo kuna majina kama kina Witnesz atakuwa anaonekana pale na nini, wakilisha na nini.
Sasa.
Tunajua zile, achana na kusoma tu muziki lakini na sanaa, basi pia hata wale ambao walikuwa wanafanya muziki wenyewe ambao ndio wasanii kina Witnesz.
Yeah.
Ukisikiza Zero ni kama kuna vitu vingi umezungumza.
Yeah.
Zero wakati unaandika ulikuwa kwenye moment gani?
Kikubwa kama ulivyoona kama nini yake, kwanza nilikuwa natakiwa kufanya track moja na Fid Q la kwanza. Yeah, you know, ni kati ya watu ambao ni tuseme ni kati ya watu nilikuwa na wakubali katika hii tasnia. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kufanya naye au jambo, inabidi ufanye jambo kwa utulivu pia. Umeelewa? Pia kwa namna yake ilikuwa ni track ambayo ya kuelezea ya kwamba mimi ni nani. Umeona kwamba mimi ni nani, ninawafahamu akina nani, tumepitia nyakati gani. Umeona, kwa ukiangalia pale na kwenda way way, unajua kama Zero ukisikiza vizuri unaweza kupata history kubwa sana. Kwa mfano ukienda unaambiwa kwamba kipindi hicho nani Lady Jaydee alikuwa ana rap pia ujue, alikuwa anafanya copy za kina MC Lyte.
Yeah.
Umeona? Kwa hivyo utaona TID kipindi hicho alikuwa MC pia. Umeona? So things like that unakuta unapata combination ya hiyo. Kwa hiyo nimecompile hivyo ndio maana nikaja kwa baada sasa, kama baada ya yote haya usipo ni appreciate basi yote.
Yote ya khairi.
Yes.
Fid Q nakumbuka hivi ilikuwa ni baada au kabla ambapo mlimchukua Bwana Faridi Kubanda, wewe na ndugu yako Bwana Ipidu, mkapeleka mpaka hospitali au vipi bwana?
Yeah.
Alikuwa na tatizo moja kwenye jicho hapa kidogo, akafanya operation akapona kabisa.
Yes. Yeah.
From there akaanza akawa vaita, alikuwa anavaa hivi, unakumbuka ile?
Akakava. Wale ile limtesa ile.
Na noma sana, naikumbuka ile.
Alikuwa anavaa mizula ile na anaficha mpaka hivi nini
Anaficha hapa hivi yao.
Bandidu.
Watu wakawa wanajua, yani unajua wakati mwingine kuna watu wanajua style nini majurag na nini, kumbe actually from there nafikiri kama ulishai kumuona Fid Q anavaa kofia itakuwa ni miaka ya karibuni hivi, kwa sababu nahisi alimisi hilo jambo la kujust kuonekana kama hana chochote, hana kofia, hana nini.
Bandidu fulani hivi. Uso wa mbuzi.
Kutoka hapo sikumuona kwa muda mrefu sana kuvaa hayo makofia. Naona alitaka kupata hewa kidogo.
Hebu niambie jinsi ambavyo ilikuwa labda kama ni rahisi au changamoto kufanya kazi na mtu kama Fid kwenye ngoma ya Zero.
No, not really, kwa sababu mi na Fid tulikuwa na nini na certain connection. Unajua wanasema kwamba kuna nini chemistry. Kuna chemistry baina ya artist na artist. Kwa sababu ninajua kama leo hii tukiamua tukasema tunaingia tena studio, kuna goma litatoka kali na litafanya vizuri vile vile kwa sababu ile chemistry. Kwa wakati mwingine the chemistry just doesn't start in the studio. The chemistry inatoka kwenye namna gani mnaheshimiana, mnaelewana na vitu kama hivyo. Unaona, kwa unakuta kitu chenu kinaweza kwenda mbali. So that's what I would say.
Na ukisikiliza au kufuatilia ngoma nyingi za kwako kipindi kile cha Zero na ngoma zingine za nyuma, hakuwa sana sana labda unafanya collab na wasanii wengine hasa wa kuimba. Ilikuwa ni kwa sababu gani?
Yes. Mimi mara nyingi kama ukisikiliza hata beats zangu unaona they are weird beats. Kwa hiyo unakuta mwimbaji
Mtu anaweza akasikiliza akasema, ah, mimi Sky huyu.
wow, mimi Sky
Kwanza Zero yenyewe ukiwa unaisikia unaona kabisa ipo kwenye album moja.
Alikuwa ni Duke yule Zero, eh?
Zero alikuwa Duke.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo Duke ndo alikuwa amefanya ile ambayo baada ya hapo ndo tukaenda kufanya nini the vocals tukazifanyia kwa Master J. Yeah.
Bahati nzuri mshikaji wako Bwana Ipidu pia alikuwa ni producer.
Yeah, kipindi hicho yeye alikuwa upande wa music videos.
Si ndio, eh?
Yes.
Zero video yake ukisikiliza, ukicheki video yake una energy ya kucheza sana na nini.
Yeah.
Zamani ilikuwa ni kama kitu cha ajabu hivi kuona female rapper ambaye tena anachana ngumu alafu anacheza, yani muonekano wake ni kama msanii wa kuimba.
Yeah.
Lakini wewe uliweza, ilikuwaje?
Unajua kwanza wewe unapofanya kitu lazima uweke utofauti na watu wengine. So what is your identity? Umeona? Kwa mfano kama mimi leo sijapanda jukwani siku nyingi, lakini mimi nikikutana hata na siku moja nimekutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu bungeni pale, wakawa wananizingua kuhusu nywele, akaniambia unajua zile anacheza ile kama anavyocheza. Kwa hiyo hiyo ni hiyo my symbol. Umeona? That was one of the things kuongeza uniqueness. Lakini pia nikaja kugundua ya kwamba unapokuwa female rapper haimaanishi kwamba umekuwa mwanaume. Umeelewa? Still utabaki kuwa mwanamke.
Hapo ungekazia kidogo.
Niambie kwa sababu gani ni kazi.
Imekuwa kama utamaduni sasa hivi kwa female rappers wa Bongo.
Yeah.
Kuna namna ambavyo wanataka kutengeneza attitude fulani.
Kwa kuonyesha kama wako tough.
Mimi nafikiri ni kitu na sio tu kwenye music. Naona hata kwenye mpira pia ungeangalia ni kuna namna fulani ambavyo footballers wale wa kike wanajiweka kama wanaume.
Wanajiweka.
Pia hata muonekano wako, mtu akikuangalia unavaa tu skirt kama kawa na nini, kitu ambacho mimi huwa napenda, na unaweza kutuambia leo idea ya wewe kuwa unanyoa, yani unapiga tu pala mwanzo mwisho, kuanzia kwenye Swanglish tumekuona au vipi bwana, tangu kipindi kile cha Wakilisha Hoi mpaka leo kwenye interview.
Yes. Aya, ngoja nikwambie sasa hapo kuna kitu kinaitwa mental fitness. Umeelewa? Kama watu wengi hawana mental fitness na ndio maana wanatamani kupata muonekano uliokuwa fit. Si unanielewa? Unaweza ukakuta hata ile jamaa lina minyama nyama nini, analeta ile kuzingua watu na nini. Unaweza ukaangalia kumbe ni mtu fulani hivi very very soft. So mimi mara nyingi naweza nikasema unaweza ukawa female rapper, ukawa mwanamke kama inavyotakiwa, ukapika, ukafanya na shughuli zingine kama wanawake wengine wanavyotakiwa kuwa, na bado ukawa the best rapper. Umeelewa?
Sure.
Lakini pia vile vile kwa footballers pia the same thing can happen. Unaweza ukawa hivyo. Sio kuwa na muonekano wa kiume na kujidai kama wewe ni kidume ndio inaweza kukusaidia kwenye performances au kwenye mambo yako. Mimi naona mara nyingi sana kama watu waga kama mnakuwaga mnakuwa kama mnajitenga nao zaidi kwamba mimi it's boring eh.
It's boring.
Umeona hadi kwa sasa mimi nataka kuongea na mwanamke anaye rap, lakini sio mwanamke mwenye mtu mwenye muonekano wa kike anaye rap. Kwa matokeo yake inakuwa kama kuna ushindani kati ya wanawake na wanaume, waga huwezi mwanamke ukashinda. Umeona? Na pia ukiangalia Nicki Minaj, she's doing really well. Yes, she's a female rapper, lakini bado anabaki kuwa mwanamke. Umeona, she's a rapper still, anakuwa mwanamke lakini pia huwezi ukamchezea. Kwa hiyo masuala ya kuwa na mental fitness kwamba wewe ni mgumu au unaweza kuhandle your lifestyle, unaweza kufanya vizuri katika maisha, unajua kusema no and yes, hiyo ni vitu vili tofauti na wewe kuvaa kigumu ama ukavaa ovyo au ukavaa ukawa mchafu, utakosa madili bure.
Muonekano wako na style yako ambayo ulikuwa nayo ya muziki, mtu akikuona, akikusikiliza, hasa kwenye upande wa muonekano, ilikuwa wewe ilisha kukusaidia nini kwenye mitikasi yako tu ya kimaisha?
Kwenye muonekano ule wa mwanzo, actually kuna siku moja nilikuwa nimeenda, tulipeleka biographies UNICEF. Nataka nilizungumza hili leo. Nimepeleka biographies UNICEF and then mimi niko kwenye mstari natakiwa kuhojiwa, nimekaa pale, ndo naingia sasa. Yule mama akaniambia, namuulizia Witnesz, wakati mimi ndo nimeingia, nikamwambia ni mimi. Akaniambia, mwanangu, yani hii biography yako haifanani hata na wewe. Yaani hivyo ulivyovaa hivyo na biography yako hii ni vitu viwili tofauti.
Oh.
Ungekuja tu umevaa kama mwanamke na hii biography yako, unajua kule ni kazini ambako unakwenda kwenye mambo yenu ya rap rap hayo, na najua kama ni rapper, lakini hakudhani kama ile biography ni ya kwangu mimi. Akaambia mimi najua ufanisi wako wa kazi, lakini kuna maeneo mengine mavazi, na wewe usisahau kama wewe ni mwanamke. At the end of the day, mental toughness ndio inahitajika na sio muonekano, hautakusaidia chochote.
Nasema attitude is everything.
Yes.
So ile ilikubadilisha sana ile.
Ili trigger something. Ah, wewe mimi nilikuwa msela. Yaani wote hawachanganyi, yani wanifikii bado wapasomi. Nakwambia, uliza. Mimi nilikuwa msela kweli kweli. Hatari. Niamini mimi.
Haina noma, na nimependa sana na Ni kwamba baada ya pale kuanza kuwa na muonekano ule, ilianza kufungulia milango mingi sana.
Yeah, ilianza kunifungulia milango mingi sana, internationally, locally. Sana sana mi ukiangalia, mi nafikiri nyota yangu bwana imekaa kimataifa zaidi. Unaona, na ndio maana hata wakati mwingi naweza ukanikuta haunioni sana kwenye shows huku, unioni nafanya vitu vingi, lakini nahakikisha kwamba Watanzania wenzangu wanajua ninafanya kazi wapi na ninafanya nini. Naweza nikafanya show yangu moja, baada ya miaka 10 mtaikumbuka tu. Na ndio nilivyo, na ndio maana sio kwamba show haziji. Mimi siwezi kufanya show ya bei rahisi, ndio tatizo lake lililopo hapo. Nikifanya show ya bei rahisi, maana yake nitakuja nitafanya chini ya kiwango, na nifanya chini ya kiwango mimi nitatokea kudharaulika na kukosa show zangu za kimataifa. Kwa bora nitulie kwanza, atakayeweza kuni afford then aweze kuni afford, asiyeweza kuni afford hata akichange aweke kwenye kibubu, siku tukija tuonesha Watanzania show aone tofauti na muziki wangu anaosikiliza Spotify, anaosikiliza, anaoangalia YouTube, akifika jukwani aone kweli there is something different.
Na kwa staili hiyo unaweza kutuambia mkwanja ambao umesha kuingiza mrefu zaidi kwenye show zako ilikuwa ni kiasi gani, mwaka gani, tukio gani, ilikuwa ni wapi?
Unajua mimi kama legacist huwaga sipendi kutaja viwango kwa sababu ninajua kuna watoto ambao nitawavuruga. Unajua kuna watoto wamevurugika.
Lakini pia unaweza uka inspire vijana wengine.
Ah, okay.
Kuna wazazi ambao wanataka watoto wao waingie kwenye muziki wa watoto wa kike.
One of Okay. So one of the shows ambazo nilizokuwa nimefanya zilinipatia pesa nyingi. Actually ni moja kati ya shows ambazo zilisababishia nifungue hata studio ilikuwa inarusha kipindi cha Showbiz Defined.
Yo, tarudi hapo.
Umeelewa?
Takuja huko, eh.
So naweza nikasema ile uzinduzi wa albamu yangu ambao niliufanyia Norway, na ulipiga kelele moja hivi ambayo haijatarajiwa kwa sababu albamu yangu ilikuwa ranked kwenye namba 2 za albamu ambazo zilikuwa zinafanya vizuri. Pia baadaye ikaja kuwa ranked kama albamu moja ambayo iliuzwa kwa muda mfupi, especially hard copies, na vile vile ilinisababishia nikaingia kwenye yale maclub. Nyinyi hamjui kama unaweza kukuta hapa Bongo nao lipo, kuna club ambayo wanaingiaga tu wale watu wazito, politicians nini, wakina nani nani, you know what I'm saying?
VIP.
Ma VIP, VVIP, usishushe, usishushe.
Eh, VVIP. Ah, sasa zamani.
Umeona?
Casino Royale.
Alafu hapo ni mjini Norway, kiasi kwamba like a mayor wa sehemu moja inaitwa Kristiansand, anatokea msho wangu kule, akawa ametaka lunch na mimi. Akasema haina noma, huyu ni nani? Maana anauliza huyu ni nani? Maana naona kelele, Witnesz kila kona. Umeona bwana. Kwa hiyo design kama akakosa lunch, akaja kuomba dinner akakosa, nikaitwa sasa, bwana unatakiwa ubalozi wa Norway Tanzania, kuna waziri mkuu anaenda kule, inabidi uperform, wewe ndo uwe una nini the main performer. Unakataaje? Kwa kama hapo mpaka nilipokusimulia hapo ndugu yangu, unaonaje kwanza?
Witnesz ametupa story nyingi sana. Umesikia jinsi ambavyo faida ambayo ameweza kuipata kupitia muziki. Of course kama wewe ni kijana na vitu mbalimbali ambavyo unatamani kufanya kama ambavyo amefanya Witnesz.
Kumbuka wakati naisikiliza kichekesho, production ambayo nilisikia, mix nilisikia.
Basi leo baki na sisi hapa, tunarudi soon. Nikapata tu majibu kwamba kuna kitu fulani cha utofauti hapa au kuna production, kuna watu wameingilia kati.
Ndio.
Lakini Witnesz sababu tuko naye hapa anaweza akatuambia jinsi ambavyo production ilivyokuwa ya hii kichekesho, hata beat ukisikia kitofauti sana.
Okay, kwa kifupi naweza nikasema hii kichekesho.
Useme mic kidogo.
Okay, kwa kifupi ninaweza nikasema hii kichekesho, yeah, now we good.
We good, yeah.
Naweza nikasema hii kichekesho actually ipo versions mbili. Version moja nitai-upload this week. Hiyo version hiyo ni ya Kisela. Umeelewa? Ni biti zetu hizo ngumu tulizozoea. Hii kichekesho iko kwenye album yangu inaitwa Khaya Khaya, ambayo iko produced by Sigbjorn Netland. Umeelewa? Ambayo hii ilikuwa pia ina watu ambao wenye weledi wao kutoka Norway walishiriki, ambao tulirekodi mara hizi mbili.
Na mbili.
Walitoka Norway wakaja hapa tukarekodi kwa kupitia vifaa vyetu vya asili. Kwa akiwa Anania, kuna Salum Kumpeneka, kuna yule alimba Bob Rudala, yes, my young brother CBH was there.
Rudawa.
Kwa hiyo tukatumia vifaa vya asili, ukiviona kama wa Dodoma alichukuliwa, kama ni wa vya wapi vya wapi. Kwa hiyo kwenye mchanganyiko wa hiyo album viko vitu vyote hivi.
Kwa hii ikarekodiwa kama album nani, wimbo ambao uko kwenye album ambao unaitwa Kichekesho. Then tulivyotoka hapa tukaenda tukarekodi tena mjini Norway. Baada ya hapo ndo tukaja sasa kufanya uzinduzi ambao ndo nikafanya mashow kama 20 ngapi, 28, vitu kama hivyo, na kutamba kwenye zile TV zao, redio nini. Ushanifahamu bwana.
Wao waliokuwa unafanya nao ilikuwa ni lebo au ulikuwa tu ni washikadau?
Hawa walikuwa ni washikadau. Actually ilikuwa inaitwa Netherland Kultur, sawa, ya Norway, ambao tulikuwa tunashirikiana na, ambao kwenye album hiyo nimeshirikiana na jamaa anaitwa Dark Side of the Force. It was ilikuwa incorporated na project ushirikiano wa hip hop kutoka Tanzania na Norway. Hawa pia ni mawina wa Grammys kule, umeelewa?
Okay.
Kwa vitu kama hivi ndio maana mimi sipendi kuongea ongea, ila tu kwa sababu umenichokoza inabidi niongee tu.
Ne.
Umeona?
Hivi unajua Witnesz
Yes.
ni moja kati ya marapa wachache sana ambao wamekuwa na connection sana na hasa nje ya nchi.
Yeah.
Unaelewa? Kufanya production, kufanya kazi, project mbalimbali na watu kama Ulaya huko Norway na sehemu nyingine.
Yes. Yeah.
Wewe uliwezaje?
Cha kwanza kabisa ni discipline. Umeelewa eh? Yaani ukishakuwa na discipline moja ni kitu cha muhimu, lakini pia nimeweza pia kwa sababu ya recommendations. Unajua mtu akikurecommend somewhere, ukienda nenda kamsafishie jina kwamba yule akikurekomendia watu anakuletea watu wazuri. Kwa hiyo ukishaenda wewe kule, maana yake lazima uhakikishe unapata other opportunities. Umeelewa? Lakini ukienda kule ukaharibu, maana yake utarudi ukiwa umeharibu wewe na umemharibia aliyekurecommend. So hivyo, discipline.
Discipline nzuri zaidi.
Yeah.
Na ukisikiliza Kichekesho video yake production na washikaji, na hivi ilifanyikia Zanzibar au Bagamoyo ile?
Ile ilifanyikiwa Zanzibar.
Zanzibar, eh?
Yeah.
Maana ile mazingira kama Bagamoyo pia yanafanana na Zanzibar.
Si unasikia hata vigoma hivi.
I know video yake kwenye video nasema.
Ni Zanzibar.
Kwenye ile video Zanzibar. Nilikuona pia ulienda of course Norway kufanya media tour, si ndio eh?
Yeah.
Kule labda wanafahamu Kiingereza na Kinorway.
Yes.
Sidhani kama Kiswahili pia wanafahamu.
Hapana, Kiswahili hapana.
Lakini wewe ulienda na ngoma kama Kichekesho ambayo ilikuwa imefanyiwa na washikaji wao wenyewe. Lakini kwenye Kichekesho ukisikiliza kuna baadhi ya lugha, kuna jamaa mmoja aliniambia kwamba hichi ni Kijapani hichi. Nikasema kwa sababu mimi nitakuwa na Witnesz ananiambia kuna baadhi ya lugha wametumia kwenye Kichekesho.
Mimi mara nyingi huwa napenda kujifunza lugha na nimetumia, nafikiri utakuwa unaongelea lentamente poco poco Marcel. Ile ni that is Italian. Ina mchanganyiko kwenye Swanglish ndo niliweka nani Kijapani.
Oh yeah. Japan.
Yeah, so napenda kuweka lugha mbalimbali na ninajifunza pia. Sasa hivi najifunza pia na Spanish. Kwa hiyo tunaendelea hivyo na watu wanatakiwa wajifunze pia lugha. Sasa hivi unajua kuna ile mtu unamweka mkalimani, wewe sio Messi. Umeona bwana? Kwa hiyo hela ile iko wapi? Jifunze lugha, unaweza kujifunza online. Unajua mtu akiweza kufanya nini one to one interactions na wewe, mnazungumza, ana uwezo wa kukupa madili zaidi kwa sababu ana uwezo wa kujua wewe ni mtu aina gani. Umeelewa? Lakini sio ile wewe unaongea Kiswahili, umekaa zako pembeni, mtu anaongea maneno mengine anaweza kawa amekuchomekea kwa bwana msanii huyu akikushinda basi ninaye mwingine, kumbe anakusema hapo hapo. Umeona bwana? Kwa vitu kama
Na uzito pia, mimi nirudi kidogo pale.
yeah.
Umeelezea namna ambavyo album ilikuwa kubwa sana kwa upande wa wapi?
Yes. Norway, Norway.
Norway.
Norway, yeah. Ni PR yao ilikuwa ni ya tofauti ukiacha experience na treatment ambazo ulikuwa umezungumzia ushai kuzipata before. Ulionaje namna ambavyo walifanya hiyo promotion ya hiyo album kwa maeneo yale ya kule, na kuna kitu gani ambacho ulijifunza ambacho unahisi kabisa kwetu hapa tuna kilaki?
Actually nikikwambia kwamba walivyofanya wao kule ni kama nilivyojifunza South Africa. Yeah, so album ilitoka. Kwanza kabla ya kutoka nilikutana na yule anaye zamani walikuwa wanaita Mamu.
Na Mwabongo. Wa Norway sasa yule.
Lakini wa Norway sasa nikakutana naye design, yani huwezi kuamini, kila hatua lazima ukutane na mtu. Nikakutana naye yule nini, bwana huyu mtu mzuri safi. Unataka kopi ngapi za kwako mwenyewe? Umeona bwana, fresh tumeongea poa. Akaambia tu nini yule akamwambia mshua, yuko vizuri, haina shida. Kwa hiyo hapo kilichofanyika ni kwamba walikuwa washaandaa interviews za sehemu mbalimbali kwenye TV, radio, magazeti, umeona eh? Lakini pia wakawa wameandaa tour Kwenye zile vyuo vikuu vya muziki vya Norway kulikuwa kuna shule mbalimbali ambazo zinadili na masuala ya muziki. Kwa hiyo tour zilifanyika huko, kwa hiyo tulienda kufanya shows na maeneo hayo yote. Lakini pia ukija kwenye masuala ya mimi kwamba nilikuwa naimba Kiswahili, unajua mimi haijalishi ya kwamba unajua lugha aina gani nitakayoitoa, show yangu mimi lazima uelewe, yani haina namna. Umeona? Na performance, yani mimi jukwaa, yani hata hilo jina langu nilikwambia Kibonge Mwepesi.
Performance hiyo. Mimi nakuwa kwenye performance.
Sio kwamba eti ninajinadi, hilo ni kwamba bwana wewe Kibonge lakini mwepesi, ndio nilikuwa nazipata hivyo. Matokeo yake mtu akaja siku hiyo wakati natafuta jina gani la kuweka mbele, maana nilikuwa kila nikijitambulisha Witness, Witness ni gani ambaye wakilisha. Okay wewe kongo na ngoja nitafute jina la mbele, ndio nikapata sasa Kibonge Mwepesi.
Toa wakilisha. Na kwa jinsi ambavyo unatuelezea hapa, lugha ya Kiingereza ndio lugha ambayo of course ni universal.
Yeah.
Inaweza ikawa ni kikwazo kikubwa sana kwa wasanii wetu hasa kimataifa kutengeneza deals, hata kama kuimba sawa, lakini ile one to one kutengeneza mkwanja, one to one kufunga deal na nini.
Mimi naweza nikasema kikwazo hicho ni moja ya kikwazo ambacho kitakuwepo. Sisemi kikwazo kikubwa, moja ya vikwazo. Inaweza kawa kinaonekana kidogo, lakini ikawa kinachukua nafasi kubwa sana kwenye mawasiliano, especially kwenye muziki. Mimi kuna artist ninawaona wanakuwa wanajifunza Kiingereza na sasa hivi wanaendelea vizuri. I'm highly proud of them. Na watu wanasema kwamba eti mtu ukishafika umri fulani huwezi kusoma. No, it's not true. Kuna muda mwingi watu wanapoteza maskani, anapoteza Instagram, anapoteza bar, lakini una uwezo wa kusoma online. Kuna mtu nimemuinspire mwaka jana akasoma Kifaransa. Ninaongea naye sometimes anasema nashukuru. Mwaka jana tuwezi kuamini ana miaka no, yeye ni msanii wa sanaa za ufundi lakini kwa na miaka kama 40 na ngapi huko, umeona bwana, lakini kajifunza Kifaransa, anajua sasa hivi anawasiliana na watu wake.
Msanii Oh yeah.
Na hiyo ndio communication. Unawekwa kwenye bodi wanaongea Kifaransa kitupu, unafanyaje? Si inabidi ujifunze.
Sure.
Ndio hicho.
Ndo mambo ya kupigwa hela kama kina Kabu Snoop.
Na ndio hivyo umeona amepigwa hela kwa sababu hajui lugha.
Yeah.
Anaambia nani, nimemwambia 15,000 kumbe kamwambia 100. Umeona?
Na Kiingereza ni lugha ya kibiashara.
Ni simple. Yaani tusiseme kwamba eti yule anaongea Kiingereza anajinadi au anajikuta anajisikia.
Yani iko hivi.
Hii ni lugha ambayo mtu yote anaweza kujifunza wakati wote na muda wote. Miezi mitatu tu ukiweka unajifunza, unaendelea kupiga lugha yako na biashara zako zinaenda.
Tuzungumzie issue ya Witness na Showbiz Defined.
Yeah.
Of course, moja kati ya show ambayo tulikuwa tunaangalia zamani kwenye TV ilikuwa ni Showbiz Defined. Uliweza kuwa connect wasanii na watazamaji, hasa mashabiki ambao tulikuwa ni sisi hapa. Na tulikuwa tunafahamu vitu vingi sana kuhusiana na maisha yao binafsi, walivyotoka na nini, kina of course kina Mandojo ndio mkana nakumbuka show niliangaliaga.
Yeah.
Na show zingine nyingi. Nakumbuka show nyingine ambayo niliangaliaga ilikuwa ni ya Banana Zorro, mkienda paka studio akafanya ngoma yake inaitwaje ile, nimesahau kidogo jina, lakini pia bwana Fid Q akarekebishwa na nini jicho.
Yeah. Yeah.
Idea ya wewe kuingia kwenye haya mambo ya media kama mtangazaji ilikuwaje?
Mimi napenda kufanya almost kila kitu ninachoweza kukifanya. Hata shule mimi nilikuwa nafanya kila kitu, muziki, ngoma, sijui nini, netball, mimi nacheza kila kitu nafanya. So ilivyokuja hivi ni kwamba nikaangalia nikasema okay, I can do this. Na mimi actually ndo executive producer na ni producer wa kipindi kile. Umeona, nilikuwa na ni script writer pia. Kwa hiyo nikaangalia nikasema okay fine, what can we do? Mimi nilifuatwa, kaambia bwana tunataka tupandishe thamani hiki kituo. Kama mimi inawezekana kuna vitu tunaweza tukafanya kupitia artist, wakati tunawasaidia artist, lakini pia it becomes something interesting, kwa sababu ninafikiri that was the only reality show so far ambayo imefanyika, ambayo imefanya vizuri, na sidhani kama imetokea tena, kwa sababu kwanza it was expensive, kwa sababu ilikuwa lazima uweke muda wako wote, ni kama nilikuwa ninaishi kwenye ile reality show, umeona. Na ukiangalia pia kwenye upande mwingine wa nini, ukiangalia pia unajua hata nani, what is her name?
Ipinu.
No, huyu dada rapper Sister P.
Sister P,
Mara ya kwanza alivalia gauni kwenye kipindi changu na sketi, unajua.
Do?
Alivalia mle, which it was nice.
Breaking the news.
Yes, it was nice. Yeah, vipindi vipo. Kwa hiyo alivaa mle na nini, people were like wow, that's nice. Na pia yeye ni Sister P, yes, lakini anaitwa Happiness.
Yeah, so those are the things ambazo una create ambavyo mtu mpaka baadaye anakuja kukumbuka kwamba huyu ni fulani. Kama Banana kipindi kile tulimchukua kwa sababu baba yake tunamuuliza, maana inabidi tumfanyie mtu surprise. Shida yake ni nini, labda kinachomtatiza ni kitu gani? Umeelewa? Oh bwana, Banana apumziki. Tukamchukua tukamfungia kwenye hoteli moja hivi. Najua kabisa kwa kipindi kile alikuwa hajawahi kuilala. Kwa hiyo tukaenda kule, anapenda vitu gani, tukamwekea pale studio recordings, performance nini. It was nice kwamba okay, Banana inabidi huyo sasa hivi unacheza na dancers. Kwa hiyo tukikuongezea hapa itakuwaje? Kwa hiyo it was that tuna create something which was not there. We were just adding to an artist, akiona kama kizuri anaendelea nacho.
Bana, ilikuwa noma sana. Na ile ilikupa faida gani?
Mimi ilinipa mileage, exposure, ilinipa uonekano kwamba uelewa ya kwamba kuna vitu ambavyo ninaweza nikaja kuvifanya. Actually kama ingetokea kwamba leo hii kuna a media house inasema nataka kufanya reality show tusaidie artist kadhaa, I'm ready, I can do that. Unaona, kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Na ile nakumbuka ukifika mida ya saa 11 11 hivi hakuna nyumba ambayo usisikie show this divine.
Justify, yeah.
Yeah, so it was nice. Mimi kwangu mimi naweza nikasema that was a huge achievement, kama una uwezo wa kufanya kitu ambacho watu wakakikubali. Raia kukubali kitu ambacho umekicreate kutoka ndani yako kwenye ubongo ukakipresent na wao wakasema okay, kweli tumekipokea hiki kitu ni kizuri.
Chizo.
Kwanza tu jina lenyewe mpaka sasa hivi linalipa.
Yeah.
Show, show, show beautify. Wanapiaga wale kina Maduyo Domokaya nakumbuka ile. Si ndio eh? Unajua wasanii wana changamoto nyingi sana.
Yes.
Kufanya show kama ile ambayo ilikuwa kubwa, kutafuta wasanii, kuongea nao. Wasanii wana changamoto sana za masuala ya time na vitu mbalimbali. Ni tukio gani ambalo huwezi kulisahau ambalo wakati mnafanya hiyo show lilikuwa noma sana?
Kwa masuala ya muda. Sasa mimi kama nilivyokuambia kwamba kwa sababu enzi zangu nilikuwa mbabe, kwa hiyo hata nikikubaliana nao muda wao wanafika on time. Kwa hiyo nyinyi ndio mtakuwa mna shida hizo za wasanii wenu kufika on time. Mimi lazima wafike on time, kwanza ni kwa sababu wananiheshimu na ninawaheshimu pia. Kwa hiyo wakati mwingine kuna ile kuheshimiana ndiko kuna kusababisha mtu akuchukulie kama unavyochukulia. Lakini pia na nyinyi nafikiri pia hii inatokea kwamba artist anaona ngoja nije baadaye kidogo, kwa sababu sometimes unaweza ukamwambia artist saa 8 alafu ukamfanyisha interview inaisha saa 11, ukamfanyisha interview saa 11 kasoro 10 amefika hapo. Kwa hiyo ndio maana unakuta wakati mwingine na yenyewe inakuwa it goes both sides. Hata ninyi pia huwa mnakosea. Mwambie tu bwana saa fulani njoo, kipindi changu kinaisha saa 11, uwepo pale basi saa 11 na nusu, 11 kasoro 10, dakika zako ni 10 tu. Sasa wewe unamuaminisha artist kwamba atakaa tabwabwaja na kuweka ngoma zake zote hapo masaa 3, kumbe ni dakika 10. Ushanifahamu bwana?
Haya bwana. Hii tumepokea sisi. Ya kwetu hii.
Ipokeeni. Huna la kusema.
Kabisa kabisa. Mashabiki wanatakiwa wafahamu nini kuhusiana na wasanii, hasa maisha yao mengine mbali na kukaa mbele ya TV au kuwasikiliza kwenye redio?
Okay, mimi ninachoweza kukisema kwamba mashabiki watakiwa wafahamu ya kwamba wao wanapowaona artist mbele ya TV, wanaposikiliza kwenye redio, wanapoenda YouTube, wanachotakiwa kufanya ni kwamba wale ni wako kazini, la kwanza. Lakini la pili ni kwamba wasitumiane ngoma ovyo, watumiane links ili wanavyoziplay zile links za Spotify, YouTube, wapi sijui maeneo yote ambayo ni maduka. Sasa hivi tuna maduka ya online. Hatuna yale mambo ya kuuza CDs sana wala DVDs. Tuna maduka ya online. Ukisikiliza online ndio hizo streaming tunapata hizo royalties ambazo ndo zimekuja sasa hivi, umeona. Kwa hiyo waangalie namna gani ya kusupport artist kwa namna ya kusikiliza muziki yao moja kwa moja madukani zao. Kwenye maisha ya kawaida kila mtu ana matatizo yake, ana maisha yake. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kwamba msiwaone hivi jamani, wako hivi.
Wako hivi.
Wanasema artist wana exist in duality form. Yani kuna maisha baada ya sanaa pia. Sasa shida ni kwamba mashabiki tunataka kuconfuse, yani hautaki kumtenganisha kwamba huyu ni Witness, huyu ni fulani. Unanielewa? Muda wote unataka aishi kama ambavyo wewe unataka aishi.
Yani kwa mfano kama mimi ndo wanaona niko complicated kwa sababu nina Witness wa nani wa Ochushegi, nina Witness muuza viwanja, nina Witness Female rapper. Umeona sasa hapo?
Una Witnesz wengi.
Nina Witnesz wengi. Kwa hiyo utakaponikuta wewe nichukulie kama unavyonipenda, kwa sababu kuna watu wengine wananipenda kama muuza viwanja na sio kama mwanamuziki. Kwa hiyo nina mashabiki zangu wanaopenda kama muuza viwanja. Kwa maana ya kwamba kuna wengine madogo walikuwa wana hasu tu mtaani, "Ame bwana dada, mimi nimeshanunua nani gari, nyumba sasa hivi kwa ajili ya hiyo kazi, nilikuwa na madigrii yangu, naogopa hata kuuza viwanja." Kwa mtu anafikiri kwamba kuwa real estate agent ni jambo la aibu. Sio jambo la aibu, ile ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo kama unaweza kuwa umeona?
Tena kazi hapo, sababu tulikuwa tunazungumza hata juzi, nilikuwa nawasikia hapa mnaongea wakati sipo. Ni muhimu pia wasanii wakawa wana involve kwenye different ventures.
Yes.
Sababu umeona kwa mfano kama sasa hivi ukiangalia 90% ya wasanii wa zamani they don't have a story to inspire. Yani story yao kubwa ni kwamba hustle za studio.
Yeah, basi.
Unanielewa?
Yeah.
Sasa sio kila anayekusikiliza au shabiki yako anataka kuimba.
Of course.
Unaelewa? Kuna watu wanataka kuwa inspired kwenye different angles.
Yeah.
Kwa mtu anakuangalia au unakosea?
No,
Yeah, of course,
Yeah.
you're right.
Kwa kuna mtu anakutizama upande huu, yani kuna mtu ambaye anampenda Jay-Z as a businessman.
of course, kabisa.
Yes.
Understand? Kuna mtu anampenda artist. Unanielewa? Sasa kwetu sisi hapa sijui ni vitu gani ambavyo vinafanyikaga ambavyo huwaga havitaki kusemwa kabisa. Yaani huwa hawataki kuzungumza mambo yao, ndo wanaita confidentiality, lakini
It's not confidentiality. Ngoja nikupe hii iko mentality, ni mentality za watu ni kwamba bado watu hawajaamka, wako kwenye miaka ile ya 90, sijui unanielewa, ambayo bado kulikuwa hakuna utandawazi. Ni kwamba kwanza ukienda kutafuta kila msanii unayemjua wewe, haijalishi wa aina gani ya sanaa, wote wako kwenye real estate.
Sure.
Sio kwamba kama ninavyofanya mimi kama real estate agent, lakini wanamiliki mali zao kwenye hiyo category ya mali zisizohamishika.
Yeah, kabisa.
Wapo humo. Lakini pia sisi tumeenda tuna vitu tofauti. Unakuta wenzetu, hey, J-Lo ana perfume. You have to have another business. Yani biashara nyingine tena, especially hao wanaoanza sasa hivi. Kwamba unakiwa na kazi nyingine, sio kama zamani. Zamani ilikuwa unaweza kupata tu bro, nani bro, bwana Mbegani nisaidie hapa fresh. Sasa hivi nisaidie hapa fresh hakuna. Fanya kazi zako zingine, invest kwenye mziki wako. Ukishatoka watu ndo watakuja. Sasa unataka wewe watu wa invest kuanzia mwanzo, inakuwa ngumu. Na ndio maana hiyo tabia imeendelea. Hata watu wakifanya vizuri, anashindwa kuinvest kwenye mambo mengine, anategemea mziki peke yake, which haiwezi kukusaidia kabisa. Lazima ufanye biashara zingine. Umeona? Hata jeuri nilionayo leo hii imenitoa, ndio watu wanajua Witnesz yule rapper, hey, sasa hivi ni dalali, hey, sasa hivi kumbe tunaweza tukaenda tukamwamini kwenye mambo mbalimbali ya namna moja au nyingine. So that is how it works.
Yeah, sure.
Ulishawahi kufikiria siku moja umaarufu wako utapotea na utaachana na muziki, utapiga mitikasi mingine ya kimaisha?
Kupoteza kwa umaarufu kunakuja kwa namna moja au nyingine. Shida yangu ni moja. Kama sijakuwa maarufu kwa sababu ya mziki, nitakuwa maarufu kwa sababu ni mke wa bwana Uchushegi, nitakuwa maarufu kwa sababu ni muuza viwanja. Yani mwanamuziki anayeuza viwanja. Kwa hiyo which is nice for me. Kwa hiyo mimi umaarufu wangu wa kupotea ni ngumu sana kwa kweli. Na ikishindikana zote hivi nitarudi tena kwenye kuuza nani dawa za kupunguza unene. Yani mimi siwezi, yani mimi huwezi.
Ambao wewe mwenyewe hujapungua mpaka leo wala nini?
Yani shida ni hivi, mimi ni Mnyakyusa.
Hiyo ndio changamoto nyingine.
Na ni changamoto nyingine ambayo nikipungua nitapungua tu juu, maeneo mengine shughuli
Mwaisa shit.
Huwezi kupungua.
yake. Yani hapo bwana achana nayo tu.
Kuna siku moja nilikuwa tunazungumza hapa jinsi ambavyo sasa hivi muziki umebadilika na watu wanatengeneza mkwanja kupitia hizi digital platform, sio tu mpaka show.
Yes.
Tukawa tunasema, au labda nikuulize wewe hapo niambie. Sasa hivi kuna wasikilizaji au mashabiki wanauelewa kiasi gani kwenye masuala ya digital platform, kusikiliza msanii, kununua album, muziki wa msanii ambaye wanamshabikia?
Mwamko ni sio mbaya sana, lakini kwa kifupi, kwa namna inavyotakiwa iwe ni mbaya.
Bado mbaya.
Mbaya kwa sababu unakuta nchi zingine unakuta watu wanasikilizia humo tu. Are you on Spotify? Umesikia? Basi inatosha hiyo kwamba bwana jina langu fulani atatiririka na nini? Na muziki yako kupitia kwenye hizo platforms. Inategemea ni duka gani yeye anafanya nini? Yeye anapenda kulisikilizia nyimbo huko.
Ana access.
Umeona? Sasa upande wetu sisi huku unakuta mara nyingi unakuta watu labda ameenda sana ni YouTube. Kwa hiyo kama hujaweka ngoma yako YouTube huku umekwisha. Wakati kumbe kuna platforms mbalimbali ambazo watu wanaweza kaenda Wakasikilizia mziki wako.
Nafikiri utamaduni kwanza
Tufanyaje?
Yes.
ambao unatakiwa ujengwe, lakini unaanza na tabia zenyewe. Tulipo sio pabaya, kwa sababu hata mitandao yenyewe imechelewa kufika. Lakini tunakoelekea itafika huko, lakini ni kuendelea kuhimizana ukawa utamaduni kwamba watu wawe wana stream, wasi wana share zile kama alivyokuwa anazungumza hapa kwamba mtu anaanza tu kutuma ngoma WhatsApp na nini, sio vitu ambavyo vinahitaji.
Lakini pia kama mtakuwa hamjali kwamba unaweza kwa mfano kama umepata information zote, unaweza ukawa sasa, hii ni ngoma yake Kichekesho ilitoka mwaka fulani, sijui ilifanywa, iko kwenye albamu yake inaitwa Haya Haya, lakini ukitaka kusikiliza albamu nzima hii unaipata kwenye digital platforms zake ambazo zinapatikana Spotify, unapata Audiomack, unazipata YouTube, unapata YouTube Music, yani vitu kama hivyo, na vile vinaweza vikasaidia mtu, kumbe zinapatikana kwenye hizo nani. Umeona sasa? Sasa shida ni kwamba shida na kwa na yeye inaweza kasaidia kwa mpango huo, kwa sababu inapotoka kwenda kufanya vizuri upande huo, manake na yeye pia inamsupport na yeye kuweza kutoa ngoma zingine mpya ambazo ni kali, ambazo na zikija hapa unaona unasikilizisha washabiki wako ambao watasikiliza matangazo yako.
Media na nafasi.
Ushanifahamu bwana? Kwa hiyo inakuwa kama win-win situation.
Lakini pia kwa mfano upande wa YouTube, sawa?
Yeah.
YouTube ndio ambao wamesema angalau watu wanapeleka pale muziki, watu wanasikilizia pale. Lakini kwenye muziki, kwenye YouTube kuna matangazo. Watu wamekuwa kinext sana.
Tatizo hilo na yenye shida nyingine kwamba YouTube na kwenyewe mtu tangazo limekuja hata sekunde 5 basi sikiliza au angalia sekunde 5, kwa sababu ukiangalia tangazo sekunde 5 au ukisikiliza sekunde 5 au angalau 10, basi inaweza kumsaidia hata artist kuonekana kwamba hawa watu wake na wenyewe wanamsupport, kwa sababu hiyo na yenyewe shida nyingine. Ukinext tangazo pale mtu anaweza akapata hizo fedha za nani za streams, lakini anatakiwa anapata matangazo zaidi ambayo inaweza kumsaidia yeye zaidi pia.
Kivipi?
Unajua wanaweka matangazo for a reason. Na ndio maana wewe yule ambaye anaweka kazi yake pale, ndio maana kwamba kabla hujaiangalia wanaweka tangazo ili uangalie tangazo. Ukishamaliza kuangalia tangazo, wakiwekea kile kitufe cha next, unabonyeza next. Sio lazima ukishaweka next you can skip, manake tayari ushaanza that tangazo, it's not interesting. Kwa sababu tangazo inatakiwa liwe interesting the first 5 seconds to 10 seconds. Kama hujapenda kiasi cha wewe kuendelea kuangalia, manake sio shida yako wala sio shida ya artist. Hiyo ni shida ya mtengeneza tangazo. Umeona? Lakini angalau zile sekunde ambazo zinatakiwa ziwepo pale, basi walau uzipitie alafu uendelee kuangalia, kwa sababu ukiangalia pale na ile tangazo yake, akaunti yake itaitoa matangazo zaidi, ambao kupitia matangazo yeye ndio atafanya nini? Atakuwa anapata kunufaika zaidi.
Kwa maana yake ni kwamba shabiki ana nafasi kubwa sana ya kuhakikisha yule msanii ambaye anamshabikia anatengeneza mkwanja. Sawa, inawezekana ikawa hujajua kwamba kumbe hata hizi kupitia akaunti za YouTube huwa una nafasi kubwa sana kusababisha mtu akatengeneza mkwanja.
Of course. Yeah, hawajui. Yaani ni elimu tu inatakiwa ziwepo hapo. Mngekuwa mna kipengele mnaoelezea kila baada ya muda, kila baada ya muda, baada wanazoea.
Mashabiki, eh?
Kama mnavyopiga saa nyingine, unajua saa nyingine kama tunasikiaga tunaweza kukaza, goma baya lakini limeenda. Mnagonga tu hivyo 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 tu kama hivyo.
Naomba tuvute pumzi kidogo, alafu tukirudi tutaendelea na Witnesz Kibonge Mwepesi leo. Umesikia jinsi ambavyo wanasema kuna ulazima sana wa kupata elimu za hawa mashabiki, hasa linapokuja swala la digital, mfano mambo ya YouTube. Hivi umekuwa ukiona.